Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. Guys, we missed you so much. Imekuwa long, mmekuwa mkiuliza tuko wapi, lakini tuko hapa tu.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel, The Omollo Family. Guys, this introduction I'm making today, Neta is away, but this is a prank for tomorrow, which means lazima ningeweka tu introduction leo juu tunakwanga tumeshinda kwa nyumba pamoja, tunatembea pamoja, ni vile sasa kametoka ni Sunday kwenda church. So tomorrow nitapiga prank kama introduction already iko in the account. So guys, hii video yenye inakuja hapo mbele, check it. Nataka kumprank ya kwamba nataka kuongeza bibi. Vile ameenda church hivi, so ndio ataishuku zaidi. Hata vile ameenda church italeta hizo maneno like kuna vitu nilikuwa nafanya kama ameenda church, una get. So I just want to bring the idea immediately vile ameenda church, vile amefanya nini hiyo. So guys, tuone vile itakuwa, cause hata vile tumekuwa tukivibe na yeye ako against hiyo kitu mbaya. Ni mtu anataka kufanya kila kitu but bora tumependana. Mi pia nataka kufanya kitu bora tumependana. Ni prank tu wadau. Najua team Neta, team Batwai mko pamoja na sisi like the Omollo family. So subscribe, comment, like and share. Don't take it too serious my guys. It's just a prank. Tuone vile itakuwa, kama ita flop ama tutamshika, iko sawa. So hata akirudi, by the way, akirudi immediately nitapiga, akirudi nitamkuta tu ama asubuhi. So ina depend. Watch the video and subscribe. Love you my people. This is the video my guy. Kuna kitu nilikuwa nataka kukushow.
Niambie tu.
Nataka uko na earphone kwa masikio. Nakaa dakika moja.
Okay.
Na leo umefanya exercise?
Mm.
Sure.
Mm.
Ah, sijasikia ama sijaona ukifanya exercise. Unajua kama nimetoka tu kidogo hivi tena hauko exercise.
Nishapiga.
Sasa mimi nikirauka nikitoka tu hapa nje haufanya, hujafanya.
Nimefanya.
Kweli?
Mm.
Ama umeamka tu ukaoga tu ukakaa kwa bibi.
Ama unataka nirudie?
Mimi naona saa zingine kazi za hizi nyumba zimekushinda saa hii bana.
Kazi gani?
Si kazi around hapa inakuchokesha juu hata exercise upate hata time ya kufanya.
Kazi gani hiyo inanichokesha? Kwani hapo kuna kazi?
Si saa zingine kama hujafanya exercise inamaanisha ni kazi ndio zimekuwa more.
Nani amesema sijafanya? Nimekwambia nishafanya. Nishafanya.
Anyway, nilikuwa na suggest
Mhm.
Kuna vile unajua bado tunaweza, kuna vile tunapiganga hizi content zetu. Sasa ili tukuwe na time ya kubalance vitu za nyumba na time ya kupiga content. At least tunaweza tafuta vile tunasaidiana hata kuleta mama fua hivi anatufulia.
Sube washing machine ama?
Washing machine ni bado si ni kufanya kazi lavi. Ama washing machine sasa si kufanya kazi.
Ni tuto zako nakaa kikombe. Eh?
Nilivaa haraka haraka hata nimeenda nayo nje hivi jamani.
Mhm.
Nimeenda nayo nje hivi na anasema the best thing ni maybe kama tunaweza kuwa na mtu mwenye anatufulia kama hatuja buy your washing machine, cause washing machine hatutabuy, but for now unajua hatuwezi ongoja hadi hiyo siku ya washing machine.
Mm. Mm.
Kwani nimelalamika?
Ah, unajua hata kama hujalalamika la kitu hujui ni hata nimefeel nimekana chini hapo sikuangalii vizuri. Nafaa nikuangalie eye contact. Nasema hata kama haujalalamika but mtu anaweza ona umechoka, una get? Eh, sinaweza ona tu huyu amechoka. Kwa saa zingine ukifua unakuanga sasa hata unakuanga moodless. Hiyo si inamaanisha umechoka? Hmm? Then unajua manguo saa zingine zinakuanga mingi, hata mi na feel like yenyewe hii inahitaji mtu anasaidia.
Mi sijakataa hiyo, lakini nitajifulia nguo. Sipendi kufuliwa nguo. Mtu hawezi ng'arisha vizuri vile nang'arisha.
Okay, basi tukitafuta hata mbochi basi akuwe anafanya vitu zingine za nyumba, wewe unafua vile unapenda kufua. Si bado ina make sense?
Akae wapi?
Si huku, kwani sisi tunakaa nje?
Alale wapi?
Si analala hapo kwa hiyo nyumba iko hapo mbele.
Naona unajua kazi yake ni gani?
Si anakusaidia hapa na pale love.
Mimi sitakusaidia, niko sawa.
Cause
Kasi hivyo leta houseboy.
na vile saa zingine unakuanga busy unalalanga late.
Leta houseboy basi.
Houseboy atafanya
Hiyo kazi unasema.
kazi gani?
Hiyo yenye unasema hapa na pale hivyo ndo nataka hivyo sasa.
Houseboy kwani houseboy kuna kuanga na houseboy. Mi najuanga garden boy house, ndiye watu wanaitwa mostly houseboy. Hatuna garden hapa.
Huyo leta boy atafanya hiyo kazi yote.
Sasa boy, hata mi nitafeelaje boy akikuja kukua kufua?
Juu mi ndo nitafeelaje dem akikuja kunifulia nguo zenye naweza jifulia.
Dem si obvious anaweza fua, is a female someone, si male. Male someone atakufulia, utamtolea na boxer zangu atafua, na panty zako atafua.
Atafua, atafua. Kwa hivyo ndo nataka.
Wazi.
Huyo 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 dem ndo atafua hizo zote.
Hey, makes sense. Mbona hutaki tulete demu unataka boy? Like why do you suggest that na watu wengi wameandika mamboy si maboy?
Kwa nini? Juu hakuna kitu ya kufanya hapa. Nakuja kufanya.
Unachokanga naona. Na hiyo kuchoka ndio inaletanga hasira kidogo kidogo, si una get?
Acha hata iniue lakini usimlete hapa.
Hasira ucreating hivyo. Hivyo.
Sasa unataka kuja aishi wapi?
Si huku, si basi ni akuje akiendanga.
Anakuja kufanya nini kitu ya kwanza?
Mchana anakusaidia staff yenye iko kwa nyumba nini nini.
Unless uko na agenda zingine, mi sioni kazi anaweza fanya hapa.
Agenda gani?
Kani vyombo sahani mbili zinaweza nishinda hata ni moja na kikombe mbili.
Okay, kama hutaki mboch, kama hutaki mtu mama fua mwenye anakusaidia. Si unajua itabidi, unajua sisi Wajaluo tunaongeza mtu.
Hey.
Hmm?
Hata sisi Wakamba tunaongezanga mtu, watu wawili kwanza. Sasa ni wewe uamue ni mimi naongeza ama
Sasa basi nikutafutie co-wife basi akusaidie. Mwenye sasa si wa acting nini nini. Unajua wewe unakuanga busy.
busy kufanya.
Baby, mimi saa zingine nakuhitaji. Hiyo time uko busy unafanya vitu za nyumba. Sasa nitasaidia aje?
Basi hata mimi nakuhitaji ingine unakuanga busy vile tutafanya. Kama unataka kuongeza mtu hivyo vile umekazana eti uniletee co-wife nini nini. Fanya aje? Ongeza co-wife, unitafutie, ujitafutie co-husband ama nitajitafutia. Si ni hivyo iko tu sawa tu kuwe fair.
Huko kwa husband anakuwa wapi? Anaishi wapi?
Huyo co-wife ndo ataishi wapi?
Si co-wife anaishi huku. Si huku ni kwetu, lazima sasa anaishi huko.
Sawa, ukishapata co-husband
Wewe ukileta hiyo kwa husband si anafaa aishi kwao.
nitaenda kuishi naye basi nikuachie co-wife uishi naye. Juu inaonekana yeye ni tractor achoki sasa atafanya hiyo kazi yote.
Si tractor achoki. Kuna kitu inaitwanga collective responsibility. Mtu anafinya hapa, mtu anafinya hapa.
Basi atakuja mfinye mkiwa na yeye, mimi si huko.
Sinaelewa. Sasa kama mimi niko na wewe na nini bado imetushinda na wananga unachoka lavi.
Na sasa kwani mtu hafai kuchoka? Nafaa nifanye kazi na nisichoke?
Si ati sijakupenda, I'm just caring. I'm just caring about the situation.
Hiyo kiache ikae. Niko tu sawa mimi.
Niko sure mimi nitaongeza. In fact hata nilikuwa na inquire but nilikuwa na nimesha make mind about it.
Hata mimi nisha.
Juu wewe hata ukiulizwa hautakubali. So I was just nini for formality, for the respect I have for you.
Hiyo ndio respect. Kuniletea mtu unaita respect. Umeanza na mboch.
Sijamleta,
Unataka kuleta mtu wako aishi kwa hiyo nyumba iko hapo ukisema huyo co-wife unasema kwani atakuwa anakuja hapa kufanya nini?
mtu mgani, mtu wangu mgani? Si nimekwambia nikuletee mbochi kwanza. Akusaidie kwa moja mbili hapo kwa nyumba.
Sitaki kusaidiwa, niko sawa. Hapa kuna mtoto naona.
Hauko sawa, kuna vitu zetu hazifanyangangi.
Okay baby, umlete, ukishamleta ukae tu na yeye, mimi sina shida na hiyo.
Baby, kitu unafaa uelewe ni moja. Hmm?
Usikue tu ati hata kama unaumia we umeinsist. Unaget? Hmm? Basi we think about it, sawa?
Hakuna kitu nathink, hakuna mtu anakuja hapa. Unless akuje nitoke, hakuna shida.
Anakuja unatoka aje?
Juu anakuja aishi wapi?
Si bado atabaki tu mtu mmoja atasumbuka na hizo kazi zenye tunajaribu kuavoid isikuwe mingi kwa mtu.
Mimi sitaki kusaidiwa, hiyo ndo kitu nimesema. Ama unisikii? Unisikii vile nasema? Ama basi ulete boy atanisaidia hizo kazi.
Sasa boy unaleta kwa hizo kazi, wewe unacheka, unacheka hadi kitu serious. Why are you laughing?
Nafaa nilie, nafaa nilie. Okay, unataka nilie ndo ufurahi, si ndo?
Si ati kulia nani? No, mtu hajasema mtu kulia.
Unataka nilie ndo ufurahi?
Mtu kucheka, mtu akikuuliza mbona unacheka, inamaanisha unafaa ukuwe serious, si kulia.
Silii, machozi yangu huioni.
Kukuwa serious si kulia na
Hey. Naona una joke kwa hii nyumba. Wewe ukianza kumleta uniambie tu nianze kupaka. Juu umekazana na hii story sana. Nikikwambia niko sawa, bado unang'ang'ana eti hauko sawa. Kwani wewe unajua vile niko sawa na vile siko sawa?
hauko sawa, unaumia na usemi. Alafu kuna makasiriko zingine ukishafanya hizo shughuli. Najua mimi mwenyewe na feel ziko mingi.
Mungu atakuletea mwenye hana makasiriko, huyo mwenye utaletana.
Si unajua ushago naye tukienda wakiona ati unachoka choka hivyo. Eh? Wataniambia, watanisuggest nitafute mtu mwingine msaidiane.
Si hata wakitaka wakutafutie bibi na uache story mingi ni hivyo. Mi si shida yangu. Kwani kwetu ushago pia hawataona nimechoka wanitafutie mtu mwingine?
Eh, imagine wataniblame. Imagine watakuwa wananiblame.
Wanakublame kwa nini?
Sijui sasa mimi nimekuja nikaa natumia msichana wao vibaya. It's not good to use your wife bad bad. Vitu kama ni mingi sasa unamletea support anaanza kuzoea.
Hebu usinipandishe hasira wewe.
Hasira gani tena?
So achana na mimi. Kama umeshachoka, sema tu nimechoka, enda home, hiyo iishe.
Nimechoka na
Hiyo story imetoka wapi by the way? Hata sijaelewa mahali imetoka. Hiyo story imetoka wapi? Nini imefanya ulete hiyo story?
hiyo story imetoka na ya kwanza. Ulianza kufanyanga exercise siku mbili umeskip. Usidhani sikupimi. Siku mbili umeskip kama hujazifanya, which means kazi mingi.
Kwani exercise ni mimi najifanyia, najua mwili yangu mahali imefika.
Si ati wewe ndio unajifanyia. Ukianza any initiative, anything you start in this house imeni involve. Si ati yako peke yako. Hata mimi nikianza kitu imekuinvolve. It's for both of us.
Hiyo exercise nafanya ndio nini ifanyike?
Si wewe ni mwenyewe ulikuwa unalia mkono ati mkono yangu inauma sijui na ndani.
Nani alikwambia?
Si those were the purpose of exercise.
Bibi si na si ilipona. Silipona.
Na
Mimi umesikia nikikulazimisha ufanye exercise uko na six pack.
for you to avoid six packs gani utakula six packs man, utakula six.
Wewe ndio utakula hiyo exercise nimefanya.
Hiyo ni mtu kupona to avoid kazi yenye mtu anaweza enda usiji anauma hapa.
Hata wewe uifanye basi.
Sasa kama una six packs unaendanga usiwe ni mgonjwa. Unacheka nini? Unajua ni hiyo ni body shaming.
Hey.
Unajua hiyo ni body shaming.
We juu ni body shame kunishindia nifanye exercise.
Nani amekubody shame?
Ona naona feel.
Nani amekubody shame?
Usilete feelings hapa.
Nani amekubody shame baby?
Hiyo kushinda nikifanya exercise.
Nani amebody shame? Kama kitu inakuuma ndani hiyo ni body shaming ama mtu ana consider health yako.
Okay baby, nimekusikia. Nitafanya hata ukitaka nirudie mara 7 kwa siku kama dawa.
Sijawahi juanga unapendanga mtu ako na six packs.
Hata mi sijaijuanga unatakanga nikuwe na co-wife.
Sijawahi jua.
Hata mi sijaijuanga hivyo. Ndio najua sahi.
Baby focus. Kitu unafaa ukuwe nayo ni focus like. Kama unaumia sema unaumia. Usikue kwa kitu siku moja, ukishabaki kama uzi ndio unasema ah, I wish I knew. Hakunanga cha I wish I knew. Kitu una reactia mapema.
Baby, acha tu ninyamaze, mi sina kitu ya kusema. Vile umeamua utafanya tu vile roho yako imekwambia. Vile unataka, sina kitu ya kufanya. Juu sina time ya kubishana.
Baby, kazi za hii nyumba zimekushinda.
It's okay baby, zimenishinda basi leta.
Imekushinda, love imekushinda, inakuchokesha.
Zimenishinda, leta. Anakuja lini?
Imekushinda mama.
Lete namba nimpigie akuje saa hii, ako wapi?
Hmm?
Eh.
Ati?
Si lete namba nimpigie akuje mapema ndio best.
Mimi nilikuwa na discuss mtu akiagree ndio sasa tunatafuta.
Ndio nimesema yes I'm okay with it, imenishinda. Hata niko karibu kukufa juu hiyo kazi, umlete tu, mimi sina shida.
Sasa hizo ndio gani?
Na si umekazana nikikwambia niko sawa una.
Kukazana aje? Sijakazana. Even you have a problem.
Utaki niseme niko sawa?
Si kukazana, kubalingi lavi.
Sikia, nimekubali.
Hey.
Utaki niseme niko sawa, utaki useme nimechoka. Unataka nifanye? Wewe mlete basi.
Okay, be sincere. Hauchokangi?
Nimechoka.
So that's the solutions ni kitu nakutafutia.
Okay. Mr. Solution Solver. Mr. Solver.
Solution solver. Ushapika chai? Hmm? Umepika chai?
Eh. Sasa mbona unalazimisha maswali hivyo na uko hapo?
Si umenyamaza ujibu.
Kwani huoni?
Kwani nini? Kwani chai iko kwa sitting room ya life?
Ah, baby, relationship imegeuka tu ma argument. Wewe utaniambia kitu nataka.
Si my argument, I just want to help you. Like, the reason why nimekuuliza hivyo, hizo ni basic thing yenye mtu angekuwa anatufanyia, tunaendelea na kufanya vitu zetu vizuri.
Juu nikisema kitu inageuka argument. Acha ninyamaze.
Unajua hata sahii hatuna consistency love, hatuna.
Najua. Sawa basi mlete atakuwa nayo.
Mbona tusi work on that field? Vile hatuna consistency, mbona nisikurahisishie kazi?
Nasema usinirahisishie, napendi kuhivyo ngumu. Ama ubuy washing machine, dishwasher, hizo zitafanya kazi kuliko mtu nataka kuleta hapa. Mimi sitaki mashida mingi na mtu. One bedroom ndo sasa unaona mtu anaweza kuja aishi hapa, anaishi wapi?
Wacha jealous, wacha kwa jealous. Uko jealous, ni prank.
Acha kunifanyia hivyo.
Ni prank, wacha kwa jealous.
Acha kunifanyia hivyo.
Wewe wacha kwa jealous, nakupenda.
Ah.
Ni prank ndio ile kamera karibu nyuma ya TV pale.
Ah. Wewe unadhani
Ndio hii kamera nyuma ya TV ni prank. Sasa umeanza kukaa, umeanza kuwa na mafeelings na jealous. Sasa nadhani mtu mrembo hivi.
Ah.
Mungu atatupea pesa tutabuy hizo vitu zote, sawa? Kuna mtu tunaongeza, sawa? Sawa mama. Sawa baby. Lavi.
Ah.
Si sasa umeshanuna ya. Si ni prank wewe pia unaniprankingi na nachukua positive. Wewe sasa kidogo ushanuna, si ndio ile nimeweka, si ndio ile yawa. Babe, kamera ndio hii. Kamera ndio hii baby, ndio hiyo. Prank team net. Tumemkuta, angalia, wewe wacha kupretend. Jealous.
Si univunje hata shingo basi.
Jealousy, jealousy. Baby, you are so much jealous. Hey! Jealousy, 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 jealousy.
Wewe unadhani ni funny ah?
Jealousy, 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 jealousy. Baby, nakupenda sana. You are always my lioness.
Ah.
My queen. My Kalini. I love you. Nimekupenda sana. Sasa baby, ona vile mtu ana glow. Ona mtu wangu vile kana glow. Alafu niongeze mtu akae wapi? Siwezi. Nasema tu ni prank, sawa? Sawa.
Toke umewin.
Niliplan tu at least nikupige nayo prank.
Nataka nikuimbie wimbo wa winner.
Siambie watu wako nimewin leo. Ah, kuwa tu loyal. Ukuwe tu mtu mwenye pia anakubalingi ushindi lavi.
Bibi hata sijakataa, sijakubali, hata unipei time.
Si ukuseme pale.
Amewin. Umefurahi sasa.
Smile with my people. Sisi tumekupiga.
Bibi tutakosana wewe vibaya sana.
Smile with my people. Babe, smile with my people, please.
Mimi sitaki hizo jokes. Mimi sitaki hizo mchezo zako.
Hey.
Ah.
Hadi leo haujakuwa na hata ile kelele ya kusimama ati uniconfront. Hii bibi, hiyo kitu imekupiga kwa ground, hiyo kitu imekukuta bibi yako. Everybody, hello guys. Team Batwai, we won that. That was our battle and we won it. Thank you so much for watching our videos, guys. We will be always bringing back to back. We are back, my friend, after a long time. We are back here. We will be back with our zantings. We will be back with everything. We will be back with the vlogs. We will be going every minute places. Kisumu najua nimekubadilisha, that's hata Kizungu imekasirika na mimi, pole. We will be going places, guys, and we will be having those shots. So guys, keep on, just click with the notification bell. We got you. We really appreciate your support. Peace. Maybe wapige bye.
Nishawapigia.
Ushapiga. Oh my God. Lovers. Hey. Oh my God.
Unataka kunipandisha mori.